Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali.
Habari ya wakati huu mtazamaji, na karibu katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Kama ilivyo lengo la kipindi hiki ni kukuelimisha, kukuhabarisha na kukukumbusha majukumu mbalimbali ambayo Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inayatekeleza. Nikukumbushe tu mtazamaji, moja ya jukumu la Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni kuhakikisha sheria ya udhibiti na usimamizi wa kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2020 zinasimamiwa ipasavyo, huku lengo likiwa ni kuhakikisha kemikali hizi zinatumika katika matumizi salama bila kuleta athari kwa afya za binadamu na mazingira. Kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali juma hili kinaruka kutokea mkoani Tanga, ambapo kinaangazia namna ambavyo Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ilivyokutanisha pamoja wajasiriamali wadogo na wakati wanaojihusisha na uzalishaji wa bidhaa zinazotokana na kemikali, kuwapa mafunzo ya namna bora ya usimamizi na udhibiti wa kemikali katika maeneo yao pindi wanapozalisha bidhaa zao, kama ambavyo meneja wa Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali Kanda ya Kaskazini Eliamini Mkenga anavyobainisha.
Sasa kila mtu ana haki ya kujua aina yoyote ya kemikali anayoitumia, ajue madhara yake, ajue namna ya kujikinga, lakini pia itahadharishe na jamii yake namna ya kuweza kujikinga na kutumia salama. Dunia au nchi inapimwa kwa maendeleo kwa namna ilivyotumia kemikali nyingi. Ukitumia kemikali nyingi, maana yake unazalisha zaidi na unatoa nje zaidi. Kwa maana hiyo, ili semina kama hizi zinatusaidia kuonyesha namna gani ambavyo tunaanza kujenga uwezo wa watu kuanzia chini kwenda juu. Mwanza, nilipokuwa Mwanza nilikuwa na mteja mmoja alianza kama mjasiriamali mdogo. Siku nikiwa Mtwara alinipigia simu akaniambia, Mkenga, nakupigia simu hii nikiwa na furaha kubwa sana, nimeshaingia uzalishaji wa kati, najipanga kwenda uzalishaji wa juu. Kwenda uzalishaji wa juu maana yake anakuwa kwenye viwanda. Kwa hiyo haya mafunzo sio mafunzo ya kudharau. Kama utafanya vizuri na utapata madhara, maana yake utaendelea mbele. Kemikali ni rafiki, lakini kuna muda sio rafiki. Kwa hiyo ni lazima tufahamu hivyo. Hizo tofauti ya kemikali na chakula ni vitu vili tofauti kabisa. Yenyewe kuna siku inaweza ikakuchekea tu, lakini siku itakapokufanyia vituko ndio utajua kwamba kemikali ina maana gani.
Niko Mahinya ni meneja wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Tanga, ni miongoni mwa waliohudhuria mafunzo hayo, ambaye hapa anaweka wazi tija itakayopatikana kutokana na mafunzo hayo kwa wajasiriamali hao.
Binafsi nimefurahishwa mimi pamoja na staff wenzangu wa SIDO kwa ofisi ya kanda ya mkemia mkuu kuja kwetu hapa Tanga kuendesha mafunzo ya namna bora ya matumizi ya kemikali kwa wajasiriamali wadogo. Sisi kama SIDO kazi yetu ni kuchochea watu kupata ujuzi, kuanza kuanzisha shughuli za kuajiri ambazo zinahusiana na uzalishaji mali kama sabuni, batiki, mafuta ya kupaka na vipodozi vinginevyo na vitu vingi tu ambavyo vya uzalishaji mali ambavyo vinatumia kemikali. Sasa wenzetu ofisi ya mkemia mkuu ina wataalamu zaidi ambao wamebobea kwenye masuala ya matumizi ya kemikali. Kwa hiyo ujio wao ni fursa kwa hawa wajasiriamali wa Tanga. Mafunzo yaliyofanyika siku mbili naamini yataenda kuleta matokeo kwenye kuboresha zile bidhaa zao wanazozizalisha. Lakini mbali ya kuboresha hizi bidhaa zao, lakini wamejifunza tena kujikinga na madhara yanayoweza kutokana na zile kemikali wanazozitumia, namna gani ya kuzitunza, tatizo likitokea namna gani ya kudhibiti. Lakini pia hii elimu walioipata haiwasaidii wajasiriamali hawa wadogo tu. Tukumbuke bidhaa wanazozizalisha zinakwenda kwa wananchi ambao ni walaji. Kwa hiyo wasipofanya michanganyiko kitaalamu, manake wanakwenda kudhuru zile afya za Watanzania ambalo ndio soko la hawa wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo hii elimu ni muhimu sana. Mimi ningependa kuwaomba wenzetu wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali hili jambo wangelifanya kama injili kwa nchi nzima.
Kwa maana kwamba create awareness nchi nzima kwenye, ikiwezekana kama sio kila wilaya, kama resources ni ndogo, basi hata kwa ngazi ya mkoa, kwa sababu tumeona kama hapa mafunzo yamefanyika Tanga, lakini wametoka watu Lushoto, wametoka watu Handeni, wametoka watu Pangani, wametoka watu Muheza, wametoka watu Kilindi na Korogwe, kwa karibia wilaya zote za Tanga, kasoro wilaya moja tu ambayo watu hawajaweza kufika. Kwa hiyo hii inaonyesha kwa maana kwamba wananchi wanapenda kujua hivi vitu kwa sababu vina umuhimu kwao. Kwa hiyo nawashukuru sana na tunawakaribisha. Na mbali ya hivyo tunaomba tena, tumefanya hapa Tanga, tunawakaribisha tena kwa wilaya ya Lushoto ambapo sisi SIDO tuko tayari kufanya mobilization au kushirikiana kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, sisi zote ni taasisi za serikali. Lengo kubwa ni kuhudumia wananchi, hasa kwa hao wajasiriamali wadogo, kwa maana kwamba lengo la serikali ni wao kuweza kupata shughuli za kiuchumi, kwa sababu wakipata shughuli za kiuchumi maana yake wanakuwa wamejiajiri. Kwa pamoja tunakuwa tumeisaidia serikali kwenye kutatua tatizo la ajira. Kwa hiyo taasisi zote, ofisi ya Mkemia, SIDO na zinginezo, tuna jukumu la kuwalea. Kwa hii elimu nayo ya kuwapa namna ya matumizi ya kemikali ni moja ya njia ya kufanya malezi kwa wajasiriamali wadogo.
Elimu ya kuzitambua kemikali hatarishi na zenye madhara kwa watumiaji ikatolewa, huku wajasiriamali hao wakisisitizwa umuhimu wa kuzingatia taratibu zilizowekwa na Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali juu ya udhibiti na usimamizi wa kemikali.
Tunapotumia kemikali, ndugu wadau, lazima tuwe waangalifu. Unaposafirisha kemikali, unapohifadhi, unapotumia, kuna vitu ambavyo vinatakiwa uvizingatie kuepukana na ajali zinazosababishwa na kemikali. Sasa kuna kemikali hatarishi katika mazingira yetu. Kemikali hatarishi ni zile zinazoweza kusababisha magonjwa, majeraha na ulemavu na hata kupelekea vifo. Kemikali zinazoweza kusababisha athari mbaya mara zinapoingia mwilini kwa kupitia kemikali huwa zinasababisha madhara iwapo zitapita mdomoni, kuvuta hewa au kugusa ngozi, zinaweza kusababisha madhara kwa binadamu. Kemikali zitumikapo viwandani na maabara ni miongoni mwa makundi ya kemikali huweza kusababisha madhara kama tahadhari za kujikinga hazitochukuliwa au hazitozingatia. Kwa hivyo sisi hapa ni wadau wa kemikali, tunatumia kemikali kila siku, lazima tuchukue tahadhari wakati wa kutumia kemikali hizi ili tusipate madhara. Sasa utajua vipi kama unatumia kemikali? Kuna mawasiliano kati ya kifungashio na alama ambayo ipo katika kifungashio. Kwa mfumo wa utoaji taarifa, tabia za kemikali hatarishi katika sehemu za kazi. Taarifa hiyo husaidia kujua namna ya kujikinga kuhusu madhara yanayoweza kutokea. Sasa kuna mfumo unaitwa GHS, Global Harmonized System. Ni mfumo utumiwao mpaka sasa hivi katika utoaji wa taarifa kuhusu kemikali ili kuwe na usawa na uelewa duniani kote. Kwa hiyo mfumo wa kuelewa kemikali duniani unatumia mfumo wa GHS, Global Harmonized System, katika kufanya labeling za kemikali zote. Sasa taarifa za kemikali hupatikana kwa njia mbili. Ya kwanza ni karatasi iliyobandikwa kwenye kifungashio. Mfano, unapoenda kununua kemikali, mara nyingi utakuta kuna kifungashio kimeandika jina la kemikali, madhara yake, unatumia vipi. Hiyo ni kwa upande wa karatasi. Upande wa pili, wasema kuna karatasi ya maelezo ya kina ya usalama wa matumizi ya sahihi ya kemikali, au tunaita kadi ya usalama, inaitwa MSDS, Material Safety Data Sheet. Hii ni karatasi ambayo ndani yake imeeleza kwa kina matumizi ya kemikali. Kemikali inaitwaje? Inatumiwa kufanyia nini? Imetengenezwa na vitu gani? Ikinigusa nifanyeje? Nikivuta nifanyeje? Huduma yake ya kwanza inakuwaje? Hii ndo kadi ya usalama ambayo inaitwa MSDS, Material Safety Data Sheet. Sasa taarifa iliyopo kwenye lebo huonekana kwa njia mbili. Kuna njia ya maneno na vile vile kuna njia ya alama. Sasa taarifa ile ya lebo lazima ionyeshe vitu vifuatavyo. Jina la kemikali, unatumia kemikali gani? Mfano pale kuna jina la kemikali ambayo ni hydrochloric acid.
Matumizi yake lazima iwe lebo iwe imeainisha alama ya usalama wake. Je, kemikali hii inadhuru kitu gani kwa afya ya mimea na vile vile mazingira au kwa afya ya binadamu? Vile vile katika lebo lazima kuwe kuna jina la mtengenezaji wa kemikali.
Tumewakumbusha wajasiriamali hawa ambao wanatumia hizi kemikali za viwandani na majumbani kuendelea kuwa wasimamizi wazuri wa hizi kemikali na kuepusha uchepushaji, kwa sababu zikichepushwa zinaweza zikaanguka katika mikono hatari na mwishowe zikatumika kutengeneza madawa ya kulevya, zikatumika kutengeneza milipuko na hata zenyewe kutumika kama silaha. Kwa hivyo wajasiriamali tumewasisitiza sana kutunza taarifa na kumbukumbu muhimu za shughuli zao za kemikali. Tunaamini kwa namna hiyo wanaweza kuwa wasimamizi wazuri sana wa hizi kemikali. Lakini pia tumewakumbusha hizi kemikali zikiwemo kemikali bashirifu ni kemikali ambazo zinasimamiwa na taasisi mbalimbali. Kuna mikataba ya kimataifa ambayo nchi yetu ya Tanzania ni mwanachama. Tumesaini kama nchi, hii ikimaanisha ya kwamba tunakubaliana na masharti ya mikataba hii. Kwa hivyo wao wakiwa na wananchi wa taifa letu hili la Tanzania wana wajibu wa moja kwa moja kuhakikisha kwamba utekelezwaji wa mikataba hii na makubaliano ya kimataifa unatekelezeka katika namna inayotakikana.
Katika maisha yako ya kila siku, hakikisha kwamba unazingatia kusoma taarifa ambazo zinakuwa kwenye vibandiko. Vibandiko ndio tunavyoita kwa lugha ya Kiingereza lebo. Ukiona ili kopo hapa, huyu mtu huwezi ukaliweka ili kopo likawa plain, alafu kuna mtu anaweza akanunua hii rangi. Hawezi kununua hii rangi, lakini maelezo ya hii rangi yako kwenye hicho kibandiko chake. Lakini kuna ule jamaa amepaki sabuni zake, maelezo ya zile sabuni yako kwenye ile cover yake. Lakini kwenye kemikali kuna maelezo ya ziada ambapo kuna karatasi inaambatana na kila kemikali, inakuelezea jina la kemikali, matumizi yake, namna ya kuhifadhi, kama ikimwagika ufanye nini, kama ikiisha muda wake ufanye nini. Inatoa hayo maelekezo. Kuna maelekezo mengine ambayo yatakuwa ni ya wazi, ambayo unaambiwa ukutane na mamlaka za ndani ya nchi. Mamlaka za ndani ya nchi ndio hizi ambazo tumewapa namba zetu za simu ambazo mnaweza mkatupigia mkatuuliza pale mnakopata changamoto zinazohusiana na utekelezaji wa sheria namba 3 ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake za mwaka 2020. Hiyo ndio sehemu kubwa sana ambayo tunatakiwa tufanye.
Anayejishughulisha na kemikali kwanza lazima atambulike na mkemia mkuu wa serikali ili tumsajili, na tukimsajili lazima tumpe mafunzo. Huwezi kwenda kuuzia watu kemikali wewe yani huna cheti, huna mafunzo yote kuhusu kemikali. Hii kemikali inatengeneza kitu gani? Atakwambia tu inatengeneza sabuni. Ina madhara gani? Hajui. Zile lebo ambazo zimewekwa kwenye chupa ya kemikali hajui zina maana gani. Ndio maana kama hivi tunawaita, tunawaelekeza yeyote anayehusika na kemikali. Ndio maana kwamba mmeambiwa ukikutwa unafanya biashara ya kemikali hujasajiliwa, kuna faini ambazo zinafanya nini? Zinatozwa kwa huyo mtu. Kwa hiyo kama kuna muuzaji yoyote hapa wa kemikali, hakikishe amesajiliwa. Huwa kuna operation zinafanywa, ukikutwa wewe ni kuandikiwa faini. Hutaki kulipa faini, unapelekwa mahakamani. Kwa hiyo kuna vifungu kabisa, yoyote anayehusika na kemikali lazima asajiliwe. Ni takwa la kisheria, sio la kwangu mimi. Mtu ambaye unamuuzia kemikali lazima umuuzie kemikali ambayo ina lebo, inakuonesha kama tulivyoona lebo pale. Lebo lazima iwe ina jina la kemikali, mtengenezaji ni nani, ina madhara gani. Lazima mtu anayekuuzia, usiende kununua kemikali ambayo ipo kwenye dumu ambalo halina lebo yoyote, hujui. Umeenda nyumbani umeweka kwenye meza, mtoto anaenda kunywa, anajua labda ni maji ya kunywa. Kwa hiyo hakikisha mtumiaji wa kemikali, mnunuzi, unaenda kununua kule, umeuziwa kemikali ambayo ina lebo, ambayo kuna jina la kemikali, ina madhara gani na nani ametengeneza. Kwa kuangalia zile, yani lebo inakupa picha nzima ya kemikali ina shida gani.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Batilda Burian, mkuu wa wilaya ya Tanga Mheshimiwa Joseph Kaji akawa na neno kwa wajasiriamali hawa.
Ndugu washiriki wa mafunzo, pamoja na faida nyingi za kemikali katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, kemikali zinaweza kuleta madhara makubwa kwa afya na mazingira kama hazitatumika ipasavyo. Ili kudhibiti madhara yanayoweza kusababishwa na matumizi yasiyo salama ya kemikali, serikali itunga sheria ya usimamizi wa udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani. Naomba niwape mfano mmoja.
Kabla ya kuwa mkuu wa wilaya hapa nilikuwa kamishna jenerali dawa za kulevya. Na katika dawa za kulevya kuna baadhi ya kemikali tulishafanya kazi na huyu bwana. Kwanza kuna moja ilikuwa kuna amoni ambayo ilikuwa inachenjuliwa kwa ajili ya kutengeneza mabomu, lakini pia ni mbolea ambayo ilikuwa ikitumika vibaya na watu wengine wanaolipua migodi. Tulifanya operation tukiwa jeshi na huyu. Lakini pili, tulikamata kuna baadhi ya kemikali ambazo mara nyingi mnatumia kutengeneza nini sanitizer ambazo kwangu mimi ni dawa za kulevya pia. Kwa kuna kipindi tulikamata tani nyingi ambapo nyingine tena zikawa zinatumika, tulikuta watu wanatumia kutengeneza pombe kali. Sasa ndio unakuta sasa hivi watu wengine ukiangalia hii ilishaiva ni kuweka chumvi tu na ndimu na kula. Kwa hiyo ni kwa ajili gani watu hawafati matumizi sahihi ya kemikali. Kwa hiyo zinachanganywa zile. Mwanza tulikamata tani, Dar es Salaam, lakini baadaye wakati wa corona tulikuja tukaomba kwa mkemia mkuu tukawa tumefunga MSD ili kuja kuwapa wajasiriamali, tunagawa kwa ajili ya rasilimali mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutengeneza nini sanitizer hizo. Kwa hiyo hii kitu ni tuichukulie kwa umuhimu mkali. Nimeona kuna mtu amekuja na mtoto. Unatengenezwa na kemikali, mtoto umemwacha pale, akatambaa kalamba akafanya nini? Hilo lazima tuwe makini sana nao. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu washiriki, mtakapokuwa mnafundishwa fateni na muwe na maswali, kitu uelewi usione aibu. Kwa sababu mwenye madhara hawatakuwepo tena hawa. Mwenye madhara atakuwa ni wewe. Kwa hiyo niwaombe sana hilo. Kemikali hizi ni hatari. Ni hatari. Mazingira tunaokaa, tunakaa na watu, tunakaa na familia, lakini utunzaji wake pia mtafundishwa. Lazima ujue utunzaji wake uko vipi. Na lazima tufuate taratibu na sheria zile, na mtafundishwa nafikiri namna gani unapopata madhara, namna gani ya kuweza kujikinga. Ndugu zangu, nipende tena kusisitiza hapo hapo. Tuna viwanda vingi sana bubu vya pombe kali hizi ambazo yani zinatumia kemikali hizi. Kwa msijikute mkafika huko nyumbani mna kemikali mkawa wateja wazuri sana kwa watu. Kwa nyinyi mwe ndio mabalozi, na ikiwezekana mwe na contact za viongozi wenu hapa. Unapoona mtu anakuja kuapproach anataka hizo kemikali. Tuna viwanda konyagi nyingi zinatengenezwa, kuna watu wanatengeneza maabara lakini hazina zile viwango. Kwa hiyo hizo kemikali utunzaji wake uwe mfuate taratibu kama mlivyoelekezwa. Hata mtoto. Na ndugu zangu, kama huko mmeshajua kuna kuta baba kama mimi linakaa nyumbani, unasubiri nyumba ya kupanga, ameona kemikali kwa mama, bi mdogo, nataka lita moja, anapeleka kule. Tayari utunzaji inaweza kuleta madhara makubwa. Sawa ndugu zangu, kwenye hili sasa unatembea na bastola kwamba mimi jambazi nakuwa naiwinda. Kwa hiyo muwe makini. Hata mmeo tu sijui umeweka wapi, sawa? Umeweka kibubu. Ni hatari sana jamani. Ukitumia vizuri itanyanyua, lakini mkifanya mchezo ni hatari. Na zingine zinalipuka. Na hizi zingine ukichanganya tu kidogo imekuwa ni shida.
Baadhi ya wajasiriamali waliohudhuria mafunzo hayo wakaweka bayana tija itakayopatikana baada ya kupatiwa mafunzo hayo.
Shughuli zetu tunaziendesha kwa kienyeji, nikimaanisha kwamba tulikuwa hatutumii barakoa, vile vitu vyombo usalama vya kujikinga na kuathirika na kemikali hizo. Kwa hiyo tunatengeneza kwa mikono tu, hatuvai vitu vya kujikinga.
Kabla ya kupata haya mafunzo katika kazi zangu ambazo tulikuwa tunaendesha, tulikuwa hatutumii njia salama. Yaani tulikuwa kwamba tunatengeneza sabuni kwa njia tu za kienyeji, tunafanya kazi zetu ambazo hatuzingatii yale tunayoyafanya. Masi ilikuwa hatuvai barakoa, hatukuwa hatuvai maganibuti. Yaani tulikuwa tunafanya tu kienyeji, hata sabuni unakoroga na mkono. Ila tumekuja kuona ni madhara makubwa na tunaathirika kiasi kikubwa. Hatukuwa hatuna sehemu salama ya kutengenezea. Sisi ni sehemu yoyote tunakuwa tunatengeneza, tunamwaga kemikali ni kwa sehemu yoyote tulikuwa yani kama yale maji ya batiki. Yaani tumesimama hapa tunamwaga tu yale maji ya batiki, tunaona siku tu ni kawaida. Kumbe ni kemikali ambayo inatuathiri. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa sasa hivi sisi tunachukua tu kama kawaida, ila nimeona madhara kwamba kwa muda mchache na baadaye tunaathirika kwa kiasi kikubwa.
Lakini utengenezaji wetu awali tulikuwa tunatumia njia ambazo si salama. Tulikuwa tunafunga tu vitambaa mdomoni na puani, tunasema tumejikinga. Wakati mwingine tunatumia masufuria, tunakoroga maji na uji ule.
Kumbe tunafanya makosa makubwa. Kwa mafunzo tuliyopata hapa tumejifunza kwamba kemikali ni kitu hatari sana. Wakina mama wanaathirika, wakina baba wanaathirika. Mama anaweza akapata akawa mjamzito akajifungua mtoto ambaye hana viungo vilivyokamilika kutokana na mambo ya kemikali.
Kupitia mafunzo haya, kwanza tunashukuru tumeweza kuelimika. Hapo mwanzo tulikuwa tunatumia kemikali pasipo kujua kwamba zina madhara kiasi gani, lakini kupitia mafunzo haya yameweza kutufanya tumeweza kujengeka na kuwa na elimu ambayo imetuandaa sasa tunakwenda kujipanga na kutengeneza miundombinu ambayo sehemu tunazoweza kufanyia shughuli zetu basi ziwe sehemu sahihi na bora zaidi ili kujikinga na kemikali ambazo ni kali zaidi.
Ahadi ya usimamizi na udhibiti salama wa kemikali ikatolewa hapa.
Lakini baada ya mafunzo ninaondoka hapa na kujikita zaidi kuongeza umakini zaidi kwenye matumizi ya kemikali, kwa sababu nikitumia matumizi vibaya ya kemikali ninaenda kuiathiri jamii yangu, na mimi ili biashara yangu ikue nahitaji jamii. Hivyo basi nahitaji kwenda kuongeza umakini zaidi na zaidi kwenye matumiaji mazuri ya kemikali ili nisiweze kuiathiri jamii yangu, vile vile hata mimi na wanaonizunguka.
Kupitia semina hizi au mafunzo haya tunakuja kupata elimu zaidi. Kwa hiyo tunashukuru hata waliotuleta, tunashukuru hata shirika la World Vision ambao walijitolea kutuleta katika semina hii na mafunzo haya, kuja kupata elimu kwa wale wenzetu wazoefu mbalimbali, maana sisi ni wajasiriamali ambao ndio wadogo tunajifunza. Kwa hiyo tunajifunza sabuni. Kwa hiyo kuna zaidi ambao wenzetu wana mambo mengi ambao wanayajua, kwa hiyo na sisi ndio tunakuja kujifunza kupitia mafunzo haya.
Mafunzo haya yametujenga au binafsi yamenijenga kuwa kemikali ni rafiki kwetu, lakini kemikali pia ni hatari kwetu. Kwa hiyo namna ya kuitumia na kuweza, kuna namna nyingi ya kutumia, kuhifadhi na kuweza kuifanya kuwa rafiki katika jamii na mazingira tunayoishi. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa na tija kubwa kubwa sana kwa sisi na kwa hao ambao tutawafikishia bidhaa zetu na wale tunaoishi nao pia tutaweza kujua namna nzuri ya kuishi ili kuweza nao kunufaika na kemikali hizi kwa manufaa zaidi na kwa faida, si kwa hasara. Maana yake tutakuwa tuna produce bidhaa na vitu vingine, lakini tutajua namna ya kuwakinga jamii zetu tunaokaa nao, watu wetu tunaofanya nao kazi na sisi wenyewe, ili kuweza kwenda sawa na ubora mzuri katika kuproduce bidhaa zetu na kuwa makini, hivyo kuepuka madhara yote ambayo yanatokana na kemikali na kuto kuigeuza kuwa ni hatari, kuifanya kuwa ni rafiki na yenye faida kwetu na kwa taifa kwa ujumla.
Lakini vile vile wito wangu ninatoa kwa serikali kwamba tunaomba ikiwezekana na ikibidi, sisi tulioweza kupata mafunzo sio wengi sana, ni wachache, lakini kwa uchache wetu tumeweza kupata, lakini tutaweza kuwaelimisha wenzetu kwa kadri tunavyoweza, kwa wale ambao tunaweza kuwafikia. Lakini tunaomba serikali iweze kuona mbali zaidi na iweze kutoa mafunzo haya kwa wengi na wengi, kwa sababu ni wengi sasa hivi wanaopambana na shughuli mbalimbali za kibiashara kwa kutumia kemikali, lakini waweze kufikiwa na waweze kupewa elimu. Kwa hiyo mimi naomba sana serikali iweze kusaidia hilo, ifike sehemu zingine, maana kuna mahali mengi, sehemu nyingine watu hawawezi kufika kutokana na jiografia ya mahali ilipo. Kwa hiyo watu waweze kupata elimu hiyo kwa mbali zaidi, ili tuweze kuelimika na tuweze kutokomeza ili janga ambalo linaweza likaja kutukuta kupitia kemikali.
Wito wangu mimi kwa maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni kujaribu kutengeneza utaratibu ambao utaweza kuwafikia watu wengi katika maeneo tofauti tofauti. Leo hapa tumekutana mkoa wa Tanga, ambao ni watu ambao wanaishi kuizunguka Tanga mjini na maeneo machache jirani na Tanga. Tungeomba sana ofisi hii ya mkemia mkuu ijaribu kutoa elimu nje, na ikiwezekana ijaribu kutengeneza event kama hizi kwa kila wilaya, inakuwavutia wote watu wote ambao wanaishi katika maeneo ya vijijini, wote kuja kuweza kunufaika na mradi huu au na mafunzo haya, ili kujengea kila mmoja anayefanya chochote. Kuna watu sasa hivi wanatengeneza pombe za kienyeji, wako vijijini kabisa, wako porini, hawajui, wengine zinalipuka lakini kama watapata mafunzo kama haya yatawajengea ubora na uwezo wa kutengeneza bidhaa zao katika hali nzuri, safi na yenye kuwa na matokeo chanya kwa watu, matokeo mazuri kwa watumiaji. Hivyo tunaiomba iendelee kufanya hivi na kusapoti, lakini ije iingie ndani zaidi.
Ili kuweza kuwafanya watu wengi waweze kuelewa namna bora ya kutumia hizi materials ambazo tuna produce.
Meneja wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya kaskazini Eliamini Mkenga anamaliza kwa kuwahakikishia wajasiriamali hawa kuwa mafunzo hayo yatakuwa endelevu.
Kwa hiyo nyie mtakuwa ni mabalozi wa mkemia mkuu wa serikali pamoja na SIDO Tanga kwamba mlipata mafundisho ya namna bora ya kuweza kutumia kemikali na mtawafikishia wale ambao hawapo. Tumesema katika vikundi ambavyo vitakavyojipanga kwa Tanga vikiwasiliana na watu wa SIDO, watu wa maendeleo ya jamii, watatupa taarifa, tutakuja kuwapa semina ya siku kwa kuwapa uelewa wa matumizi salama ya kemikali. Tukumbuke wakati tunapokuwa nyumbani, tutofautishe kemikali na chakula. Tusiweke sehemu ya chakula wala tusiweke sehemu tunakoishi. Ukisikia harufu ya kemikali, maana yake umepata dozi. Kiasi ambacho unaathirika ni muda unaokuwa kwenye yale maeneo yenye kemikali na kiasi unachopata. Ukivuta kidogo, ukikaa muda mrefu, maana yake tatizo linakuwa ni kubwa. Ukivuta kiasi kikubwa kwa muda mfupi, unakaa muda mfupi, unaathirika kwa kemikali. Kwa hiyo hakikisha kwamba kemikali huivuti kwa muda mrefu, ni muda kidogo sana, ili mwili wako uendelee kuondoa ile athari na baadaye ukujikute uko vizuri.
Naam, ni imani yetu kuwa umejifunza mengi yaliyojiri katika mafunzo ya usimamizi salama wa kemikali kwa wajasiriamali mkoani Tanga. Tamati ya kipindi cha leo ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, tukutane juma lijalo kwa kipindi bora kilichosheheni elimu lukuki kuhusu Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Mimi ni Mwanaheri Jaza, kwa heri kwa sasa.
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali GCLA. Tunalinda afya ya jamii na mazingira GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA. Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya